Umependeza, lakini Stefan Kiazizi, most valuable player, yupo pale nyuma kabisa akiwa anasindikiza nyota wengine ambao wako mbele yake.
Djigui Diarra anaonekana akiwaongoza jeshi la wananchi ili kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini vile vile wakiwa wanapeana mikono kuonesha ile ishara ya amani na upendo. Mohamed Hussein Magomeni Finest, huyu kijana ambaye maisha yake ya soka alianzia Azam Academy, amewawa ndio majaji wa leo.
Ndio wakati ambao pressure inapanda, pressure inashuka, kila mmoja ameshikilia moyo wake. Ni wakati ambao miamba bora kabisa, hii ni kioo katika timu za Tanzania. Ndio wekundu wa Msimbazi, manahodha wote wawili wako hapa. Dickson Job, mmoja ya wachezaji wa kuchungwa, ndiye nahodha kwa upande wa Young Africans. Alikuwa beki bora huyu 2022-23. Mohamed Hussein MVP 2016-17 wa Ligi Kuu Tanzania Bara VPL kwa wakati ule.
Omari Kayoko ndio mwamuzi ama Pilato wa mchezo huu.
Dude limeanza kule Bangui, Afrika ya Kati, ni saa 9 mchana wakati huu. Maputo Msumbiji saa 10 alasiri wakati huu. Kona nyingine Mutale Buto ameujaza ndani, inachezwa kwa kichwa. Zouzoua Pacome anakwenda na mali, amempunguza kwanza Pacome Zouzoua kwa Prince Dube. Dube! Charles Ahoua nyuma ya mpira. Ahoua! Amerik. Clatous Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani. Maxi! Wamejiweka wenyewe Simba. Wamejiweka wenyewe. Halina huruma. Wanararua. Premier League, mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga imemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
An exciting season will be coming down tonight.
Katika mstari ligi kuu ya NBC inakwenda kushuhudia siku yake ya mwisho katika msimu wa 2024-25 na inakwenda kufungwa kwa kishindo cha dabi ya Kariakoo.
A game where a referee all the way from Egypt has been brought in to make sure that all square is made.
Inakwenda kufungwa kwa kishindo cha miamba miwili ya soka la Tanzania.
Simba and Young Africans, the Battle of Kariakoo. On the other side, Dickson Job alongside Mohamed Hussein, the two captains, going down to actually have a word with the referee and maybe select the right side to begin with the ball or begin with the side.
Yeye ndo anaenda kufanya. Maklaudha wote wawili, Dickson Job pamoja na Mohamed Hussein, wote hawa ni Tanzania born. Unawaona wote vimo vinafanana, mmoja ni mlinzi wa kushoto na mmoja ni mlinzi wa kati.
Well, it looks, and we are definitely off.
The day kutokea kaskazini mwa Afrika ilipo bahari ya Mediterania mpaka kusini mwa Afrika ilipokuwa rasi ya Tumaini Jema.
Simba taking the game from the right to the left of your screen, and the reverse is very true for Young Africans. Very slowly, Simba Football Club seem to be getting their rhythm.
Idadi ya dabi za Kariakoo ambazo amesimama katika touchline.
If you have to compare the past couple, well, to Mudathir Yahaya.
Mudathir Yahya Abbas,
Muda. It's Muda.
muda anapenya, Mudathir Yahya ameingia katika eneo la hatari.
Does well. Over Kanamue. It's Muda. Lays it through.
Mudathir vipas, Dube anakataliwa, Pacome anautoa nje.
Chance. Turn. Prince Dube can't strike. Oh, dear me. Pacome Zouzoua. Pass now to Prince Dube.
Transition Dube Prince inaikwa kwa Pacome Zouzoua, Pedro weka kwa Prince Dube, lakini mpira umepita na Mudathir Yahya Abbas.
Looking for Pacome Zouzoua. It's Zouzoua. Dube is open. Oh, nobody there to receive. Mudathir Yahaya.
Muda piga pasi ya kupenyeza, Maxi tapa pass, lakini inaondoshwa na Elie Mpanzu Kibisa.
Yaya Mudathir, what a pass that is. Nzengeli gets it back. What a Elie Mpanzu. Mpanzu! Oh my goodness me! That went. Strike was a little bit difficult to deal with, but unfortunately, you have to say, Simba have actually gotten some very, very good chances.
Fabrice Luamba ngoma inamkuta MVP Jean Charles Ahoua, lakini shuti lile lifunika juu ya kamba za kiatu zile cha timu ya taifa ya Ivory Coast kile chenyewe ndio ambaye amepewa jukumu na Young Africans kwenda kupiga mkwaju huu wa penalty.
And they miss. It's Musa Kamara up against Pacome Zouzoua here. And the referee orders Musa to go back to his line. It's Pacome Zouzoua.
Atafanya nini?
Referee blows that whistle.
Pedro Pacome Zouzoua anapiga hatua zake na kuhesabu.
It's Pacome Zouzoua getting his step on, getting his rhythm, picks his spot, and then strikes and scores!
Pedro Pacome Zouzoua,
And this be the moment for Jean Charles to try and bring this game to level terms.
Na free kick specialist kwa upande wa Simba Jean Charles Ahoua anataka kujaribu kuwanyanyua,
It's Jean Charles scooping deep down, headed away by Baka, cut back again.
Jean Charles ameunyunyiza, bado hatari hajaondoka. Elie Mpanzu,
Oh, they still have Zize.
mwachia Simba.
Pacome Zouzoua.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize,
It's Pacome. Clement. Oh, that's a very good pass. It's Clement Mzize!